Hii ni K-News habari.
Mjumbe wa kamati kuu ya wilaya kwenye Konga ambayo ni ya watu wanaoishi na virusi vya ukimwi. Nasema hivi, ndugu mheshimiwa mgeni rasmi wa kukimbiza mwenge, nina maana ya kwamba sisi tunafanya kazi ya kujitolea kwa ajili ya kuhamasisha wenzetu huko vijijini ambao wanajificha, halafu hata kama wanachukua dawa, wamepima dawa zile wanakunywa kwa shida, wananywea chooni, wanafichama kwa wake zao, wanafichama kwa waume zao, wanasubutu hata kuchukua vile vidonge kuficha kwenye ndoo ya unga ili mme asijue. Kwa maana hiyo, mimi nilipima mwaka 1997 nikagundulika, na mpaka toka hapo nilipogundulika nilipata shida sana katika ndoa yangu. Baba yule alisema hivi, ulikopata ndiko huko utakwenda kueleza habari ya kuwa wewe una virusi vya ukimwi. Wakati huo yeye amekataa kwenda kupima. Nikasema vizuri, lakini ili niwe mke wako na tayari mimi nimegundulika nina virusi vya ukimwi, hutakiwi kushirikiana na mimi nyama kwa nyama. Kuna vitu vilivyotolewa kule vinavyotakiwa tuishi mimi na wewe, na kama sivyo basi niangalie kama ua la dirishani. Tulikaa hivyo kwa shida kwa muda mrefu, lakini baadaye aligundua, baada ya kuona yeye homa leo amelazwa, kesho amelazwa, akajua kwenda kupima. Alipogundulika alirudi kwangu kutubu. Lakini wakati huo niliendelea kutoa elimu kwa familia yangu kwamba mimi mama yenu nina virusi vya ukimwi na ninakunywa dawa na waombeni. Niliwanyonyesha hamkuwa na virusi, lakini huko mlikoenda mtapata, naomba mkipata na mpime ili mwanze kunywa dawa, zitawasaidia msiwe na magonjwa ya aina yoyote. Kwa hiyo watoto wangu niliowaokoa waliopima na kufahamu kwamba wana virusi vya ukimwi, mmoja anafanya kazi Santa Bakhita mama to mama, anaitwa Upendo Gaspari Lucas. Mwingine naye alikuwa anafanya kazi CTC huko kwa Santa Bakhita, yeye alikuwa HBC, amekufa 2019. Amefanya hiyo kazi baada ya kuwaweka wazi. Ninamshukuru Mungu kwamba hata kwenye kata zingine bado tunafanya za kuwahamasisha wenzetu. Ninaomba sasa halmashauri ya wilaya ya Mbarali itusaidie pesa. Tunashindwa kufanya kazi kufika eneo husika. Tuna kata 20, lakini mpaka sasa tuna kata 16 tunazofanya kazi. Kata 4 hazina viongozi wa Konga, ina maana tayari zimekufa. Tulikuwa tunaomba halmashauri itusaidie, itukumbuke.
Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru safi! Safi. Wito wa Mwenge wa Uhuru kwenye mapambano dhidi ya ukimwi, jamii iongoze kutokomeza ukimwi.
Amen.
Manake jukumu hili halijaachwa tena kwa serikali au kwa mtu mmoja mmoja, bali limeachwa kwa jamii yote. Kama walivyosikia, wanahamasishana kwenda kupima kwa hiari, wajue afya zao na hali zao za afya ziko. Ni jambo la msingi sana ambayo tunaendelea pia kulihimiza kupitia mbio hizi za Mwenge wa Uhuru, watu kwenda kupima kujua afya zao. Lakini baada ya kujua afya yake, kwa bahati mbaya kutambulika na maambukizi ya virusi vya ukimwi, bado sio mwisho wa maisha kama anavyoeleza mama. Bado matumaini yapo, utapata ushauri, lakini pia utaelekezwa ikiwa ni pamoja na kuanza matumizi ya dawa za kufubaza makali ya virusi vya ukimwi kwa maana ya ARV. Sasa mama hapa ameeleza kwa kina kirefu, mimi nilimwacha aeleze kwa sababu ni ushuhuda mkubwa na mzuri sana. Mwenge wa Uhuru oye! Namna ambavyo alipata changamoto pia kwenye ndoa yake baada ya kutambulika na maambukizi ya virusi vya ukimwi kutoka kwa mwenzi wake, changamoto aliyoipitia, lakini pia watoto wake, lakini hatua ambazo anaendelea kuzichukua kuhamasisha na wengine kujua afya zao, kukubali hali.
Lakini baada ya hapo kuendelea na maisha na kuendelea na kazi kama kawaida. Mwenge wa Uhuru oye. Kwa hiyo hongereni sana. Kuna maombi hapa mawili yameletwa. Moja, serikali iendelee kutoa kinga, hilo ni muola kwako. Na tunafanya hivyo nadhani. Lakini pia tuongeze. Lakini namba mbili, kwa sababu mambo haya hayazungumzwi wazi, watu wengine wanaficha ficha hivi, ndio maana watu wanaendelea kuumia. Na lengo kubwa hapa ni kupunguza maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi. Sasa moja kati ya hatua za kuchukua ni pamoja na hizo ambazo mama ameeleza hapa, matumizi ya kinga. Tusinyamaze wala kuona aibu. Jamii inateketea, watu wanaona aibu. Aibu zinawaumiza. Matokeo yake vifo. Wakati tungeweza kuzuilika kwa kuchukua hatua. Lakini namba mbili, ameeleza hapa kwamba kuna baadhi ya kata bado hakuna hii jumuiya ya watu ambao wanaishi na virusi vya ukimwi ambao wanajitoa kwa ajili ya kuwaelimisha wengine. Kata nne. Wanahitaji uwezeshaji ili wafike kwenye hizo kata waanzishe jumuiya hizo ili ziweze kufanya kazi na ziendelee kufanya kazi kuhamasisha wengine kwenda kupima, kujua hali zao, matumizi ya dawa, kukubali hali hizo, lakini pia na wenyewe kuwa wahamasishaji wa watu wengine kwenye kuchukua hatua. Sasa hili mkurugenzi hapa. Mkurugenzi yuko hapa.
Nipo hapa kiongozi.
Yaani kuwapa tu mtaalamu, hata siku ikatoka gari moja ikaenda kata hii, wakaenda wakaanzisha. Na kama kule kwenye kata wapo watu ambao wanaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, wakutana nao wakawahamasisha, alafu wakaunda uongozi wao wakaendelea na kazi hiyo. Rahisi sana hiyo.
Nitalifanya mheshimiwa.
Si ndio? Atafanya. Mkurugenzi kashachukua, sawa?
Asante.
Hongereni sana, mnafanya kazi nzuri ya kuendelea kuhamasisha jamii, watu wasinyamaze. Changamoto hizi zipo. Ulimwengu huu wa karne ya 21 kila siku mimi nawaeleza. Hakuna jambo jipya wala haina haja kuona hivi. Mwenge wa Uhuru oye. Kwa hiyo hongereni sana, kitu kizuri sana tumekiona hapa.
Hii ni K News habari.